Karibu mwanamichezo kokote pale ulipo, hii ni Kivumbi TV tunaunguruma maeneo ya makumbusho. Niko na captain wa mashabiki wote nchini Tanzania, Captain Kizinga Lashika Muhabesh. Captain, kwema kwanza?
Kwema.
Mbona kinyonge sana?
Alhamdulillah, Mungu mwema. Mvua imenyesha leo Jumamosi, kesho hatutakuwa na mvua biidhnillah.
Mvua ikinyesha tafsiri yake
Inasafisha madudu yote, uchawi wote uliofanyika pale Meja Jenerali Isamuhyo, safi, kwa sababu ziko taarifa tumezipata. Yes, kafara kubwa imefanyika pale. Tayari wamefanya kafara kubwa sana pale, wamechinja bonge la ng'ombe. Unaambia mkafara wa ng'ombe umechinjwa pale.
Sio ombi, ni amri. Kama hauna tiketi, kama umelangua tiketi,
Wamechinja ngoja kwa wamechinja mkafara wa ng'ombe mkubwa pale Meja Jenerali. Allah ubariki, Mungu ameshusha mvua kama aliyoishusha pale Arusha, ikasambaza ule ushirikina wote ukaenda na maji, mambo yako vizuri. Kwa hiyo leo tumepata mvua imekuja kusafisha kila kitu. Kwa hiyo kesho inshallah, kwa uwezo wa Mungu hakutakuwa na mvua, tutakwenda kuangalia burudani safi.
Si amri ni si ombi bali ni amri. Kama huna tiketi mita 100 na uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Pale madhara ya kupeleka kwa watu hatari ndo haya. Sasa wale ambao wamezoea kulangua tiketi kimewalamba. Simu zimeanza kuita, kaka kapteni bana, nina tiketi 30 hapa, umetoa wapi? Labda tafuta wa kuwauzia. Hey!
Kumbe kuna watu wamelangua tiketi.
Ha! Dabi ya Simba na Yanga tiketi 7,000 mtu, yani mpaka kufikia siku ya mechi tiketi 7,000 naiuza 25,000. Na hii mimi nakwambia ushahidi, mimi niliwaambia toka juzi kwamba ziko taarifa tumezipata, mashabiki wa Simba wamepigiana simu, wamepeana taarifa kwenye magrupu walangue tiketi ili watu wa Yanga sisi tukose sehemu ya kukaa, tukose tiketi wakajai wao. Sasa tunawashukuru jeshi la polisi, tunawashukuru bodi ya ligi, wale waliolangua tiketi kimewalamba. Umemuona Mandala anachukua tiketi, alikuwa na tiketi 30, kachukua tiketi mbili zingine kaenda kuzitia ati kwenye dustbin. Dustbin lenyewe liko ndani, ushawahi kuona dustbin linakaa ndani?
Unaambiwa Meja Isamuhyo kuna chafuka, wekundu wa Msimbazi Simba wanakwenda kuendeleza ubabe kukunjua makucha katika uwanja wa nyumbani pale Meja Jenerali Isamuhyo. Mmejipanga panga vipi kwenda kumkabili mnyama pale?
Simba hatufungi mara ya pili.
Unasema
Simba hatufungi. Shika maneno yangu. Simba mimi anifungi kesho.
Wewe unasema Simba hakufungi.
Nakwambia wallahi wa bilahi, Simba mimi anifungi kesho. Siwezi kufungwa na timu mbovu mimi. Siwezi kufungwa na timu mbovu. Simba mimi anifunge mimi?
Anicet Oura sambamba na wachezaji mbalimbali kufuatia taarifa.
Wewe sikiliza, huyo uliyemsema Oura ana injury, hatocheza mechi ya kesho. Huyu kwenye mchezo wa fainali ya Muungano alikabidhiwa majukumu mazito. Unajua kuna wale wachezaji huna kinga, huna chochote, unakabidhiwa tunguli uende ukashika ukalale nalo usiku, kesho uamkie uwanjani, matokeo yake dakika 5 nyingi, dhofu la hali, nusu ufe, unatoka nje. Ndio kilichomlamba pale. Baada ya kukabidhiwa kile kibuyu chenye dawa ya bluu ambayo inatakiwa kwenda kuchanganywa kwenye dumu la maji ili maji yageuke kuwa ya bluu, yule ile Ahoua ndo alikuwa nayo. Kibuyu kina rangi, kina dawa ile ya bluu ndani, anaambiwa nenda kalale nayo kesho yake. Hiyo imetoka Nungwi, si unanielewa? Wamekwenda kufanya ushirikina kutoka Nungwi, akachaguliwa mchezaji mmoja apewe jukumu la kubeba kile kibuyu ambacho ndani yake kina ile dawa ya rangi ya bluu. Imetoka Nungwi ile dawa, mchezaji yule alale nayo mpaka asubuhi, kisha baada ya hapo aichukue aitie kwenye dumu la maji. Sasa matokeo yake kikamlamba, kashindwa kuendelea na mchezo. Kesho watu kuwepo, si umenielewa vizuri? Umeelewa?
Oura huyo.
Yeah, kwa hiyo zungumzia watu wengine.
Tunakwenda kwenye mchezo mkubwa, mchezo ambao pengine unaamua hatima ya dabi. Ukiangalia morali ya wachezaji wa Young Africans inazungumza nini kuelekea kwenye mchezo huu?
Ni kubwa mno, morali ni kubwa mno. Ziko taarifa nimepelezewa hapa kutoka ndani kule kwamba wachezaji wote kila mmoja anamwambia mwenzake, bwana tunaitaka, eh bwana tunaitaka, eh bwana vipi, unasemaje? Anawataka hata saizi, eh bwana Max vipi, yani na hasira nao, eh bwana Bakari Nondo vipi? Ah, baba waje tu. Shabalala vipi tena, ndio usiseme kabisa, anatamani kesho akaweke kamba, afu aenda akawaulize what happened, nini nini, sielewi.
Captain, vipi kuhusu vipimo?
Naam.
Vipimo
Na mlikuwa mnapiga kelele hizi siku mbili.
Ya vipimo vimefanyika. Na mimi niwaambie tu waendelee kuwa na huu utaratibu wa hivi vipimo, yes, kuangalia ni namna gani, namna ya kufanya, lakini yote kwa yote tusikilizie mchezo wa kesho.
Chama anaua 120, nimelalamika viwa wapimwe maji ya bluu, mambo yalikuwa ni mengi. Mara baada tu ya mnyama kushinda mmeibua mijadala kama hii. Mbona mlivyokuwa mkishinda mlikuwa hamsemi hivi?
Kumpima mchezaji leo, dabi iliyokwenda kuchezwa ilichezwa lini? Iliyomalizika kule Zanzibar ilichezwa ilikuwa lini? Tarehe 29, si ndio? Wale wamekunywa vile vimiminika vya kusisimua misuli na kuongeza nguvu siku ya tarehe 29. Ukienda kumpima leo yule mchezaji vile vimiminika mwilini havipo. Kwa hiyo kitu ambacho wanatakiwa kukifanya ni kutoa angalizo kwamba wachezaji wa Simba wakionekana wanakunywa maji ya bluu, shughuli inaishia hapo hapo.
Unasema?
Niwaambie tena, narudia, Njiva kipande hichi kakiweke kama kilivyo. Kama bodi ya ligi wameamua kuzuia chupa za maji zisiingie uwanjani, tunaomba mzuie na chupa zitakazokuwa zina vimiminika vya bluu, kwa sababu taarifa walionayo wanaamini Simba sambamba na kinywaji cha bluu inawezekana kumfunga Yanga.
Inawezekana kwenye nini? Mnaogopa maji wananchi.
Simba akiwa na kinywaji chake pendwa cha kuongeza nguvu dhidi ya Yanga cha bluu inawezekana. Nitaka nishangae Clatous Chota Chama huyu ambaye ana uwezo wa kucheza dakika 45 ya kipindi cha kwanza, dakika 45 ya kipindi cha pili, hana lolote, ni dhofu la hali, pumzi imekata. Chama huyu akakupeleke 120. Tukulivyokuja kufanya uchunguzi tukagundua wachezaji wa Simba wamefika 120 kwa sababu ya kinywaji cha bluu.
Kinywaji cha bluu. Maji ya baharini.
Ya kinywaji cha bluu, acha maji ya baharini.
Maji ya baharini.
Kinywaji cha bluu kimetoka Nungwi. Shemi na taarifa zao mpaka kafara walioifanya pale Meja Jenerali, na wameifanya hii kafara muda mrefu, sio maneno, sio tu unaweza ukaenda saizi ukasema wanajeshi wanalinda ule uwanja, sawa, saizi unaweza ukalinda, lakini unachokilinda ni sawa, wewe unakaa getini unakuja kusinzia, unayemlinda kashapita muda mrefu, kashaenda ndani kafanya yake karudi. Kwa hiyo wale wamefanya ushirikina mapema sana kwenye uwanja ule.
Na wao wanawatahadharisha muwe makini sana kupita milango ambayo hamuifahamu, piteni kwenye mlango sahihi, kwa sababu unaweza ukajikuta umetobokea kwenye ghala la silaha na mambo yakawa magumu kwa upande wenu.
Wale wanachosema hivyo kwa sababu wanajua walichokifanya kwenye ule uwanja. Niwaambie wana Yanga, hawa watu wamefanya makafara makubwa kwenye ule uwanja na hawajafanya leo, wameyafanya kabla ya kwenda Zanzibar.
Wao wanataka mpite mlango.
Kwa sisi tunaingia kwenye uwanja ambao tayari wameshaufanyia. Usiku wa leo, kila mwana Yanga popote alipo ahakikisha anamuelekea Mungu wake, kuhakikisha anavunja nguvu za kishirikina za kichawi zilizofanywa na wanyama hawa pale katika uwanja wa Meja Jenerali.
Pita lakini kwenye mlango sahihi pale Meja Jenerali.
Uwanja unaotakiwa kupita upitwe huo huo. Simba wana tabia ya kupita mlango wa nyuma. We shahidi, pale New Amaan hawajapita mlango wa nyuma na wakaja kuadhibiwa adhabu kubwa. Lakini liko jambo nataka kulizungumza hapa. Tunaamini watu pekee ambao watakuwa wanalinda ulinzi na usalama wetu sisi mashabiki wa Yanga ni pamoja na jeshi letu la jeshi. Umeelewa? Wanajeshi wetu.
Hilo pale hata kuwepo.
Nisikilize, wanajeshi hao. Jeshi la polisi ni jeshi la kulinda raia na mali zake. Wanajeshi kama wanajeshi na wao wanatulinda sisi. Angalizo na tahadhari, na naomba niwaambie wanajeshi wetu, mjitahidi sana kuangalia mashabiki wa Simba, kwa sababu mara ya tatu mashabiki wa Simba wamesababisha kuitia hasara timu yao kwa sababu ya vurugu wanazokuwa wanazifanya. Kwa hiyo tayari katika nchi yetu mashabiki ambao wameonekana wana madhara ni mashabiki wa Simba, ndio wamekuwa korofi, wanapiga watu chupa, wanakuwa wanafanya kila aina ya vitimbi. Kwa hiyo tuwaombe wanajeshi wahakikishe ulinzi mkubwa unaimarishwa kupitia mashabiki wa Yanga walindwe. Naamini wakati sisi tutakapokuwa tukishangilia ushindi wetu, tukiwa tunashangilia ushindi wetu, wako watu wanaweza kuwa wameingia na mawe mfukoni, chupa hata kama zimeambiwa hazipiti, mtu anaweza kazitia hata huko kwenye nani huko, Huko ambako ukishikwa bega vitu vinaondoka, mtu anaweza kaficha.
Kizinga, mwanangu maliza na kuambia wasiokuwa na tiketi na walanguzi wa tiketi.
Wewe, ziko taarifa, Malaika wa Simba una tiketi 30 zimekwenda na maji. Mandala wa Simba una tiketi 50. Majogoo kutoka Azam kule neti naye ananunua tiketi 50. We Majogoo wewe wa Azam Mita 100 kabla ya kufika uwanjani na utakaguliwa mageti 8.
Mita ngapi?
Kila ukipita
Nikushukuru sana Kizinga.